Mgomba huo, yani mizizi ya huo mgomba huweza kutumika kwa ajili ya kumzuia mtu anayetaka kufanywa msukule. Leo watu wengi tumekuwa tukiishi kwa kukariri kwamba mtu anapofanywa msukule huwa unatumika mgomba, yani mnakwenda kuzika mgomba badala ya mtu. Tumesikia tuyasikia kwamba hutumika mgomba badala ya mtu, lakini sasa mgomba huo ni mgomba wa ndizi gani? Ni hii ndizi mlalio ama ndiani, ndio hujulikana kama ndizi ya tambiko. Na ndio pale mtu anapokuwa ameshtadi maradhi, yakawa maradhi ni mazito, yameshindikana, mtu huyu hulazimika kwenda kutafutwa migomba kwa ajili ya kufanyiwa tambiko. Kwa nini? Katika ile migomba hutumika mizizi ya migomba hiyo kwa ajili ya kumnywesha mgonjwa ili kumfanyia kitu kinachoitwa opo. Tumsalieni Mtume. Swallu ala nabii. Wakati wanamfanyia hilo opo, ni nini huwa kinafanyika? Ndio hapo narudi tena kwamba kuna watu huishi kwa maisha ya kukariri. Leo kuna aina ya kuku anaitwa kuchi. Tumekumsikia? Nani anajua bei ya kuchi? Anyosha mkono. Shilingi ngapi kuchi? Na? Hapana, sio bei ya kuchi. Huyo kuku wa Singida. Kuchi. Tumsalieni Mtume. Dada pale anasema kuchi huuzwa 150,000. Amekaribia kwenye kufahamu bei ya kuchi. Kuchi huuzwa kwa bei kifaranga cha siku moja mpaka siku 7 huo kinauzwa 50,000. Unastaajabu eh? Kuku huyo. Tumsalieni Mtume. Alafu bahati mbaya hawa kuku ni kuku wa mgonjwa wa ajabu kwa ugonjwa wa mafua na vifo vyao vingi kutokana na ugonjwa wa mafua. Alafu wana kitu kinaitwa stress, hawataki stress. Tumsalieni Mtume. Tumsalieni Mtume. Na ndio maana unapowafuga hawataki sehemu ya vumbi. Wao sio kuku wa kuoga mavumbi. Yaani ni kuku wenye maajabu kidogo. Sasa huyu kuchi mpaka anauzwa 150,000, 300,000 mpaka milioni. Huyu kuchi, usije ukafikiria kwamba mtu ananunua kuchi milioni 1 au 150,000 kwa ajili ya kula. Kwa nini? Huyo broiler ni mtamu kuliko kuchi. Kama mlaji wa kuku. Huku kwako kienyeji wamezurura zurura ni mtamu kuliko kuchi. Kwa nini kuchi akauzwe bei hiyo? Sababu ni hii, watu wanaishi kwa kukalili kwamba si kuchi wote wanastahili kuuzwa 150,000, bali kuna kuchi maalum ambao kigezo huwa ni mdomo pamoja na kucha yake ya nyuma. Mdomo na kucha ya nyuma ni nini? Kwa ajili ya kwenda kufanyia hijabu za miji yao. Kwa maana ukiweka hijabu kutumia mdomo wa kuchi, mtu atakapokuja kwa ajili ya kukufanyia marogi, huyo mtu ataadhibiwa kama unavyoadhibu mdomo wa kuchi kwa dawa watakazozichanganya kutumia mizizi ya mgomba. Tumsalieni Mtume. Tumsalieni Mtume. Sasa wewe unaingia katika ufugaji wa kuchi kiholela, umekusanya kuchi, unatafuta soko, mtu akumuuzia 150,000 mpate, kila anayekuja anakuja na bei ya 25,000 30. Unajiona una mkosi, wenzako wanauza kwa laki, kumbe yule alipata mgonjwa, wewe hujapata mgonjwa. Sasa na leo tunavyokalili njiwa mweupe anauzwa.